Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, utukuzwe Mungu mwenye rehema, kwa sababu yeye ni mwema. Nakushukuru pia kwa ajili ya kipindi hiki. Naomba kwamba iwe kipindi ya baraka, ili neno hili liwe la baraka kwa wengi, kwa sababu yeye ni Mungu. Na kila roho inaweza inuka kinyume kupinga neno hili, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, iwe ni ya devil worshiping, na iamuru katika jina la Yesu baada ushindwa. Naomba Mungu wafungue waliofungwa, wasije wakatambua maana ya uokovu, ili wakakurudia. Naomba nitumie, maana mimi ni chombo. Roho wako aliye mtakatifu anitawale katika jina la Yesu, mwanzo na mwisho wa neno hili. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kutoa kitabu cha Esther sura ya 4:1 mpaka 17 nitasoma. Maandiko inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia na kujipaka majivu, akatoka hadi katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme akiwa amevaa magunia. Na katika kila mkoa ambalo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuweko msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wakaasi wake Esther, wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjibu wakampasa habari. Naye malkia akahuzunika mno, akapelekea Mordekai mavazi ili kumuvika na kumuondolea gunia lake, lakini yeye hakukubali. Kisha Esther akamuita Hataki toasi mmojawapo wa mfalme aliyewaagiza amhudumie Esther. Akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo haya na maana yake ni nini. Basi yule Hataki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote aliyoyapata na hesabu ya fedha Haman aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakala ya andika la mbiu ya kuangamiza iliyoangazwa Susani, ili amuonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi ya kwamba ya kuwaombea watu wake. Basi Hataki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hataki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumishi wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa machimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba hawawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyosea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidanie kwa wewe utaokoa nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, Ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa jina lingine, ila wewe utaangamizwa pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kama wewe haukuijua ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esther akawatuma hili wamjibu Mordekai, nenda uwakusanye ni Wayahudi wote waliopo hapa Susa, mkafunge kwa ajili yangu, musile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wachakasi wangu tutafunga vile vile, kisa nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Bwana Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, umeshawahi kufunga? Yaani hukukula kitu, kukunywa maji. Si umuulize. Ulipata majibu? Bwana apewe sifa. Biblia imesema kuhusu watu watatu hodari, Mordekai na Esther, walipojua sheria ya mfalme imetoka iangamize, walienda kwa kifungo na wakavaa nguo nzuri, walienda wakavaa mavazi ya magunia. Hata Mordekai wakati aliambiwa kwamba Esther amekuletea nguo uvae, maandiko imesema alikataa. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe alikataa kwa sababu alifunga kwa lengo kukomboa Wayahudi. Bwana asifiwe. At some point kuna mambo haiwezi ondoka bila kuenda kwa kifungo na umaanisha. Unataka Mungu aonekane. Biblia imesema Haman alikuwa ametoa pesa Wayahudi wote waangamizwe. Lakini maandiko imesema walifunga na kulia machozi, wakalala chini. Yaani kana kwamba hakuna kitu wamebakisha duniani. Walimaanisha ili Mungu Baba aonekane kwao. Kuna kipindi kingine unaweza kuta kuna roho imekuzoea. Mwambie Bwana, leo kuna roho ya madeni imenizoea. Kuna vitina imenizoea. Kuna miradi yangu imekwama. Nataka niende mbele zako. Nataka nifunge na niombe. Kwa maana kuna wale wamelipa gharama. Biblia imesema Haman aliahidi gharama ya kuua watu, Wayahudi wote wakufe, wawawe. Lakini Mordekai akafunga na Esther akafunga na akasema hata kama haiwezekani kuingia katika nyumba ya mfalme na magunia, kuna sheria imetolewa kwamba lazima mtu awawe. Akasema heri heri ni wawe, lakini ni wakomboe hawa Wayahudi. Bwana asifiwe. Na akaambiwa jihadhari, maana anaweza kufa yeye na nyumba yote ya baba yake, kisasi kiise. Hakuona hayo, maana alijua kwa kufunga kifungo iko na nguvu, na Mungu tunayemwabudu anajibu maombi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akasema baada ya kufunga Wayahudi wote wafunge na yeye afunge ili wawe kitu kimoja. That's why Meshach, Shadrach and Abednego walishinda vita because they were three in one spirit. Najua kuna kipindi unaweza ambia mtu tufunge mkiwa watatu. Mmoja anajificha kidogo, anagonga kuku, anakula nyama, anarudi. Anakausa uso, anasema Yesu tusaidie, tuko kwa kifungo. Lakini vile alienda akapiga kona, amekula, ameharibu kifungo. Sasa unashindwa, mbona tulifunga watatu, wengine wale walitii, wamefaulu, lakini yule amekwama kwa sababu aliongozwa na tamaa, hakukumbuka ya kwamba ako katika kifungo. Hapa ndio wengi wanaangukia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo yeye akamaanisha akasema, kama ni kukufa niko tayari kufa. Kuna maombi tunaweza omba hapa, tuko Nairobi, na wewe waaminie watu wako wako Homa Bay, wako Mombasa, Wako Taita kule, na useme kule miungu imesumbua watu, kule nyoka za wachawi zimesumbua watu. Naomba nikiwa nabii, maana nimeamini na nimemaanisha. Kuna wengine wameogopa hata kwenda nyumbani, anajua akienda akirudi atafutwa kazi, akienda akirudi pesa yote itapotea. Sasa amejificha tu, hata akienda kwa anaenda usiku, naenda pole pole, anasema msiseme hata nilikuwa hapa, nimekuja kuona watu kama wamesongeza mpaka yangu. Usiku utaona mpaka iko wapi usiku, unamulika na tochi usiku. Yesu alikufa akasema yote yamekwisha, na wale wameamini wajazwe Roho, maana kule mbele wanaenda kuna vita, lakini wakiwa na Roho watashinda. Bwana apewe sifa. Ukienda usiku unamulika mulika na tochi, na hii tochi si ya Roho, ni hii umenunua tu ya Everett ama aka kanachachiwa kasora. Wanajua tu watu ukianza safari wako na kio. I wish kama ungekuwa chana nikiombea yule niliombea pale, usikie vile wanasema ati wakubwa wa kikundi yao wanakula nyama ya mtu, watu wanakula mgongo. Wanakula hako hapa, wanakula mgongo. Kwa hivyo ujue kuna kampeni. Wanaweza kukupigia hata hesabu. Zamani nikihubiri kule Majengo, kuna wakora walitusumbua. Ukienda huko na Biblia, unasikia Biblia 200, Biblia, unashindwa Biblia nauza 200, huyu mtu hana Biblia anauza nini? Ukisupaspa kumwangalia hivi unashindwa Biblia, wanachua yako wanasika hivi, wanaanza Biblia so mbili na ni yako amesika. Unashindwa sasa hapa, na mwingine ametoa kisu wako hapa. Na hapa tulikuwa tunafuka. Kwa hiyo mnasikia Nairobi River, tukifika pale karibu Gikomba, hata unanyang'anywa rent ya kwenda kulipa kanisa. Usituone hivi tumetoka mbali. Na tulikuwa tunalipa shilingi 200 hiyo nyumba kwa mwezi. Na hiyo 200 lazima tuchange sababu maisha ni ngumu. Na unaona inaipwa ikitumwa ilipwe. Bwana apewe sifa. Siku moja nikawaambia sasa hatuwezi kuja kuomba Mungu. Hapa tuko wachungaji. Saba mimi ni nabii, huyu mama kutoka Uganda ni nabii. Tutaomba Mungu hapa na tumaanishe. Sababu kama askari wameshindwa kudhibiti hao watu ni wengi, wanasumbua watu hapa. Ukipita na kiatu mzuri inaanza kutangazwa bei na iko kwa mguu. Wanakuacha pole pole, ukikanyaga hakukuwa na daraja, ni kwa mti moja tu, uwezi sika pande, uwezi kusika pande. Wanaenda ukifika katikati mmoja anaenda anaruka juu. Kitingo anasema Jesus. Anakuambia sasa ukiwa hapo, ukitaka usalama, inua mguu mmoja juu utoe kiatu. Uruse pande hii. Unashindwa utaingia kanisa mguu tupu. Lakini nashukuru mimi Mungu sikunyang'anywa hata shilingi. Bwana asifiwe. Nikawaambia tukiwa hapa lazima tumuonyeshe shetani kwamba tumeokoka na Mungu tunayemtumikia ako hai. Bwana apewe sifa. Tukaenda pale hiyo siku tukasema leo ni kuomba. Wacha vile tukiomba hapa, wewe ulipiga chapo asubuhi unaanza kuona watamaliza saa ngapi chapo inapoa. Ilisaa poa mapema. Na siku nyingi umekula, mwambie Mungu hii kipindi nataka nikitoka hapa niwe nimetoka na kitu na mimi leo. Bwana asifiwe. Tuliomba huko tukalia machozi hii mna. Tuliomba sio mchezo. Tulipoomba hatukujua mtu mmoja alitoka wapi na mti hii ya chembe. Akagonga mlango mara tatu. Kugonga ile serious. Unajua shetani anatumia mbinu zote awa confuse. Akiona mumeomba sana, simuliona mwingine alikuwa anakimbia hapa nikisoma maandiko Sunday. Ni mimi nilisoma tu. Kwani niko kuagiza? Apite tu. Bwana asifiwe. Unajua ukiuka hivi utapeleka attention mpande hiyo na neno itapotea. Shetani ni mjanja. Walipogonga, wakagonga, wakagonga. Kumbe yule mtu anagonga anataka kututayarisha kwamba kuna mtu huko nje ameanguka tu, na ni yule mwizi anasumbua watu. Ile pepo ya wizi imeondoka na tunaomba ndani na acha okoka, lakini Mungu amekasirika sababu ya yale maombi tuliomba. Bwana Yesu apewe sifa. Askari wa patroli walikuwa wanapita wakasema, simuwekee hii mtu mkono atakufa. Bwana asifiwe. Na mjue maombi iko na nguvu. Mnaona hata yule alikuwa na mti, aligonga mara ya kwanza, mara ya pili nikasikia na disturb. Nikasema Mungu kwa mlango pia uonekane. Mara moja chini, pop! Wakawa wawi chini. Wacha hii maombi unaomba ukipatisa, unapatisa nini? Kama umeokoka omba.
Mwambie Mungu badala ya kulia ndoa ina shida, omba Mungu. Na mwambie Mungu, wewe ndio unabadilisha mambo. Na wewe ndio ulisema tukijazwa Roho na mahali tulipo wawili watatu tuombe kwa jina lako, tutapewa neema na baraka. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukiomba, omba without ceasing. Mwambie Mungu, nataka nikuone katika jina la Yesu. Nataka nikuone. Tuliomba mpaka hiyo ile ikabadilika. Bwana apewe sifa. Sasa naye setani, kwa sababu ni setani mwingine, akaanza kutabiri uongo, akasema, walikuwa wananiita kijana, wakasema sasa huyu kijana Mungu amemtuma. Nikasikiza tu. Ati mimi sasa nimetumwa kama mtume kwa kupelekanga ujumbe. Nikashindwa ni naweza huyu ataambiwa ache mimi nimetumwa na mimi ni nabii sina taarifa. Bwana asifiwe. Nikawacha akamaliza kuongea. Lakini sikujibu neno. Nikamwambia Mungu, kutoka hapa unipe mwongozo, maana wewe ndio uliniita. Bwana asifiwe. Maana nimeona hiyo vita sasa imeanza kuinuka, si ya kawaida. Mwenye ameitwa ameitwa. Hata ukipanda mahali uombe, Mungu ataitika. Maana mwito wa Mungu ni mwito wa Mungu, si wa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Na mimi nilipopewa neno wiki iliyofuata nikarudi kule nikawaambia sasa ile unabii ilitolewa ni ya uongo. Mimi ni nabii tangu ujana wangu. Na mahali Mungu amenituma nitaenda. Lakini ninawaacha mumtumikie Mungu. Msijione, badala yake mumuone Mungu. Inaweza wezekana vile nimenena hivyo hamtaniona tena. Na kweli kutoka hapa hatukuonana nao tena. Mungu alinituma mahali pengine mpaka nikafika vile nimefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na hii mambo kidogo kidogo. Mungu aliye ndani yetu ni mwaminifu. Kwa hivyo Mordekai akajua Mungu aliye ndani ni mwaminifu. Hakuona ufalme, aliona Mungu. Esther akajua ya kwamba yule Mungu aliye ndani yake ni mwaminifu. Na hii vita ni kali, haitaki maombi ya kupita, inataka maombi ya kifungo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawaambia ya kwamba wacha wale Wayahudi wafunge, na yeye Esther na wachakazi wake pia wafunge. Sasa leo hii kuna watu wamelipa gharama kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kanisa hii ndio ifike hapa. Mimi nililipa gharama. Ndio mkiingia hapa mpone. Mkiingia hapa mbarikiwe. Mkiingia hapa muinuliwe. Na Mungu aonekane. Maana hivyo ndivyo maandiko yanavyosema kwamba Sulemani alipojenga nyumba ya Mungu aliitolea na akaomba. Mungu akasuka kamuonekania kama vile alimuonekania Gibeoni. Kamuuliza, nataka nikufanyie nini? Kasema mimi ni kiongozi lakini ni mtoto mdogo, sijui kuongea vizuri. Naomba unipe roho ya hekima, wisdom. Mtu mwenye ana wisdom hata akisoma awe na PhD, akiongea hata watu mnasikia mlale, mumseme mnyang'anye mic. Maana kuna kitu imekosa. Bwana apewe sifa. Kuna wakati inastahili hata wewe unamwambia Mungu, mahali nimefika, ninataka hii siku nimefanya kazi bila kupumzika, bila kuwa na off, nataka nikupe nafasi. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Siku moja nikafanya kazi mahali ingine hapo, nilitumwa. Mkubwa wetu walikuwa ni wasungu, lakini wengine wanaabudu setani. Mmoja akaja akaniambia, nimesikia wewe ukiwa hapa mara mingi unaenda kumtumikia Mungu, lakini mimi ninataka mpaka Saturday ukue kazi. Nikamwambia uende kwa record, miaka nimefanya hapa inatosa mimi kwenda kuhubiri, na pia katiba ya nchi inasema mimi nimepewa siku 4 kwa mwezi, kwa hivyo katiba naielewa. Bwana asifiwe. Siku moja nikipita nikaona amesika kitu hivi ananifanyia hivi, nikipita nikasema wacha afanye hiyo kitu, nitarudi niombe usiku yote mpaka asubuhi, hakuna kulala leo. Maana mara mingi tuliishi kwa kambi. Niliomba maombi nikamwambia Mungu, kwa sababu unaweza, naomba uonekane, ajue wewe ni Mungu.
Alifutwa hiyo wiki hakukaa hapa. Kwani Mungu anakula cabbage? Mwingine akaacha ako na kaumbo hivi, mnajua hizi za bei bei. Naanza kulinganisha Mungu yule ako ndani yangu na hiyo, alafu anasema hii naye itaenda mbinguni. Nikamwambia viumbe kama hawa waliokoka wakati wa Nuhu. Kipindi hiki Mungu anahitaji roho yako. Tulipoachana na yeye nikaenda mahali nikamwambia Mungu, ikifika kesho masaa kama haya ameniuliza hii maswali, hiyo mbwa iwe imekufa katika jina la Yesu. Sasa hiyo siku vile ilifika asubuhi, umbwa iamuki. Unajiri kuwe na oso kama mtoto. Iamuki sasa na yeye mwenyewe amegonjeka. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo sasa daktari ameitwa ni emergency. Daktari wa umbwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Daktari akasema hii paka ipelekwe kwa daktari yenyewe, kwa hospitali yenyewe iangaliwe kule Hurlingham. Ikapelekwa kufika, nikaona wanarudi wanalia. Msungu analia machozi, anasema imeenda. Hakuwa ananiangalia vizuri, anasema imeenda. Nikasema wacha Bwana inuliwe ndio uokoke. Maana imeandikwa usiabudu vitu ya dunia. Hii ni vitu inapita. Nilikuwa na uchungu kwa sababu ninajua ni nani aliye ndani yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa wewe ukitiswa kidogo na mganga unasema mganga hakutisa, unaambo unaenda wapi? Kwani wewe na Mungu ni nani mkubwa? Mungu yule ako ndani yako, mwambie hii kimbao ya uganga hii iishe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tulipoingia hapa miaka ile tulianza kuomba, tulikuta hapa yote nguruwe zinafugwa. Nasema katika jina la Yesu, Mungu vile ulisema kanisa lako likuwe hapa, sasa anza kutakasa hapa, ondoa nguruwe. Tuliporudi hukuona hata moja. Bwana asifiwe. Ni maandiko. Bwana apewe sifa. Ni maandiko. Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kwa kufunga unaweza okoa mtu. Unaweza jiokoa wewe. Unaweza fungua baraka zako kwa kufunga wewe mwenyewe. Lazima utafute. Kuna mwingine amelipa gharama nyingine ya uganga ili kwamba wewe usiolewe, ili kwamba wewe usipate kazi nzuri, ili kwamba wewe kwenu mkufe maskini, msiinuke. Alafu wewe unaenda mbele ukisema babu hakuwa na kitu, hata msae hakuwa na kitu. Unaanza kurudia historia. Ni vizuri kurudia historia, lakini si umepewa mamlaka. Unaweza kuamuru na useme mahali imefika, siwezi endelea mbele na hii maroho ya zamani. Nataka niombe niifunje ili niishi maisha ya baraka. Bwana asifiwe. Ili niishi na mimi Mungu aonekane katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo walishinda. Yeye hakuogopa kifo. Bwana asifiwe. Hakuogopa ile sheria, maana alijua hii ni majaribu na nitashinda hii majaribu kupitia kwa maombi. Kwa hivyo watu wakaambiana ni kifungo. Mimi huwa nawaangalianga sana nikiwaambia Roho amesema Friday ni kifungo. Ukipima wale walifunga ni wachache. Bwana asifiwe. Lazima ufunge ukimaanisha umwambie Mungu, hali ninayeishi imenichosa, nataka niinuliwe. Na mzue shetani ako na agents. Akijua wewe ni mtu wa baraka, atatuma mtu wa kunasa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Akiona unapenda kukula kuku sana, atatuma agent wakati mmepiga kuku, mkule na yeye pamoja. Alafu mfuko pamoja ya kuku aweke kwa mfuko, aende nao. Sasa ukikula kuku unasikia kutapika, tumbo unasikia ikupeleki mzuri, unasema nione daktari, pengine ni minyoo. Ni minyoo. Sielewi mzuri. Umetembelewa, mfupa ilienda na yule mlikula na yeye. Bwana apewe sifa. Akiona watoto wako ni werevu, lazima ng'ang'ane achomoke na kitabu ama kalamu. Sasa wewe kazi yako umebeba kiboko ni kuchapa mtoto. Usikie sura wewe ni mjinga. Badala wewe ukae kama mtu ambaye ameokoka, utafakari na uone mambo iko namna gani. Mliona siku moja niliambia dada aliyetoka huko Kitengela, nikamwambia wewe mambo yako hata ni kidogo tu. Bwana asifiwe. Huyo mfanyikazi maid uliyeleta kwa nyumba huyo, Nakupigia uji, napiga hii, unakula unasema uko poa. Enda uchukue siku 3. Ujipigie mwenyewe, yeye mwambie afue manguo na vitu zingine. Ujipigie mwenyewe chakula chako. Utapona. Bwana asifiwe. Murogi akupigie chakula ukule, upone. Wewe unaona utapona? Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa nenda, ukirudi kuna ibada special tutafanya, maana nyumba yako imechafuliwa. Na tuende deep katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mara mingi nimeongea mambo ya pipeline, sasa mpaka siku hizi mmezoea. Uliza mwenzako, umezoea? Nimeongea sana mpaka mmezoea? Wewe zoea tu. Usiku utapiga simu ulize sasa kumewaka. Utakuta simu ingii, Mungu amenituma tena niko mbali. Bwana asifiwe. Wewe ungechukua muda useme Roho amesema sana hii mambo, wacha niende kwa magoti. Wacha nifunge siku mbili niulize Mungu, hapa nina hizi pipeline. Roho amesema saa yote. Ni pomu inakuja. Hapa iko madhabahu ambaye nafanya nisibarikiwe. Na nitaifunja namna gani? Mungu nionyeshe niende wapi. Si ujiulize. Watu wanatoka hapa Mukuru hapa. Wanaingia kule, wako na familia, wako hapa. Wakiingia huko, nasikia mwingine, wewe unanichezea. Si lazima tukae na wewe. Naweza kukufunja hata mguu. Unashindwa hii mambo ya kufunja mguu kule Njenga haikukua. Mbona imeanza hapa pipeline? Wakifika kule wanaachana. Uliza mwenzako, mko pamoja? Simuongee kwa sauti. Bwana asifiwe. Ujiulize kwa nini nilitoka hapa, nilipofika hapa mambo ikageuka. Biblically maandiko inasema vizuri. Ndiye Abrahamu alibarikiwa, aliambiwa toka. Alitoka ama aliendelea kukaa huko? Mungu aliangalia akaona kula ako kwa watu wazinzi, walevi na wachawi ndani, hawezi akambariki pale. Kuna madhabahu inazuia nini? Baraka. Kwa hivyo akamtoa pale akamwambia ukitoka uende mahali nitakuonyesha, nchi ya kigeni. Biblia inasema alipotoka hivi Mungu akamwambia sasa umefanya vizuri, yule atakubariki na mimi nitambariki, na yule atakulaani na mimi nitamlaani. Kwa nini hiyo ingesemwa kule alikuwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa dhambi hakuna baraka utapata. Mwambie Bwana, nataka maisha yangu yabadilike katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Nikahubiri Kisii mahali mama alikuwa na 45 years. Mpaka watu wakamwimbia wimbo, alikuwa mwanakwaya. Huyu anafaa vizuri kwa kwaya, naimba, miaka imeenda acha olewa. Alikuwa analia machozi. Sasa wakati alikuja kwangu, alikuja usiku. Kamuuliza, akaniambia yeye ni mwezi ndiye damu. Angekuja mchana watu wa muo. Sasa wewe ni Thomas. Nikamwambia Paulo umefika, wacha nikupe ujumbe. Bwana asifiwe. Nikamwambia ukitoka hapa usiende kulia tena. Mwambie Yesu wewe ni mwaminifu. Ulimbariki Sara akiwa ni miaka 90 na mimi niko 45. Unikumbuke vile uliambia mtumishi wako. Bwana asifiwe. Nikampa maombi, nikamwambia enda uombe hivi, uombe hivi na uendelee mbele. Hata wakisema umezeeka, hata wakisema nini, Mungu anajua haujazeeka. Endelea mbele. Bwana apewe sifa. Wakati alikuja kuolewa na mwalimu wa high school, kila mtu alikuwa anauliza, ni yeye anaolewa leo mpaka nifike huko? Yaani mpaka viti watu walikosa mahali wanakaa. Kanipigia simu akaniambia, mtumishi, neno la Mungu liko hai na ile unabii imetimia. Mungu amewaipisa maadui wangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo iwe ni watoto hauna, iwe ni kazi nzuri hauna, iwe ni ndoa nzuri hujapata, iwe umesoma university miaka mingi, mara mitihani nyingine inapotea, mwambie Mungu katika hii hali naomba nione mkono wako. Bwana apewe sifa. Naomba nione mkono wako. Isaya 6. Ndio maana maandiko yanasema wakati mfalme Uzia alikufa, ndio Isaya aliona malaika, aliona baraka zake. Mchawi mwenye kukataa kukuachilia, kama ni kufa na akufe ili ubarikiwe. Maana ni maandiko. Najua kuna wengine wamesema watakaa na wewe watakuroga kabisa, hawatakuachilia. Nitaomba hapa lazima wakuachilie ili uendelee mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kama kuna mtu kwa nyumba yako amejificha, Akisema munaendelea mbele na yeye ndiye anaharibu baraka, Mungu amwanike katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua unaweza endelea kusema ile mapepo inatoka nyumbani ishindwe, kumbe inatoka nyumbani na iko na wewe. Bwana apewe sifa. Zamani walisema Waswahili, kikulacho kinguoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ndugu mwingine nilimwambia, si kwamba napinga ndoa yako, lakini naona huyu dada unajiunga na yeye, hii mali yote huko naye itaisha, sio dada wa baraka. Nenda pole pole muulize Mungu wangu wako wapi. Najua yeye alifikiria ni story. Na mimi niliitwa hivyo. Ukiona kwanza ninaongea pole pole, pima hiyo. Ukiona ninaongea pole pole nacheka, pima hiyo. Ni malaika wangu amekuja hivyo nikikwambia, enda uache hii na hii na utabarikiwa. Usingojee nipige gita. Mimi sijui hiyo. Mimi nasema pole pole, enda uache hii na hii ubarikiwe. Hakusikia. Alienda mbele na akaoa. Walipokaa kidogo hata miezi 4 haikuisha. Kazi amefutwa, nyumba mahali wanakaa wamefungiwa, pesa yote imepotea. Yaani kila kitu iliisha. Bwana apewe sifa. Huyu ni dada si wa kwenu. Mumeona ako na kitambulisho na meno 32. Na wewe the same uko na kitambulisho na meno 32. Mumepatana pamoja. Ni nani aliyewaombea ili muwe na kitu kimoja vile maandiko inasema? Kwa nini tunaombea watu wokovu? Ili wapatanishwe na Yesu, watengwe na roho ya dunia ili ikuwe inawasumbua, ili waweze kumkaribisha Yesu Kristo kwa mioyo yao. Na wengine wamefungwa kwa majina kama hii ya Haman, alikuwa na roho ya kuua na roho ya wivu, hataki mwingine aonekane. Kwa hivyo unaweza itwa jina pia ikufanye kama yule mwenye jina wa kwanza aliteseka, na wewe uteseke. Uliza mwenzako unaitwa nani? Sana sana hiyo jina ya katikati, wacha hii ya Kiingereza ilikuja na wazungu. Hii ingine itakutesa usipochunga. Bwana asifiwe. Utakuta mwingine alikuita hilo jina, kumbe hiyo jina mwenye jina alikuwa mwizi. Mwingine alikuwa ni mtu ambaye ni msalati namba 1. Mwingine alioa pipi 6. Na wewe ni pastor unataka uoe moja. Unaonaje? Na umeitwa hiyo jina. Na hujafunja hiyo madhabahu. Inahitaji kifungo hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mapepo itoke kwa watu. Ndio watu wafunguliwe na wapone. Jana mlisikia mwingine alisema yeye yule aliyetumikia ibilisi, alisema yeye kazi yake ni kutesa watu. Kazi yake ni kupinga masomo ya watu, ya wanafunzi. Kazi yake hataki ndoa wakae na amani. Hiyo ni kitu alipewa atumikie. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa yeye alikula kiapo hicho afanye hiyo kazi, ina gharama ya giza. Na wewe lazima umwambie Mungu, naomba nione mkono wako. Mambo mengine si mambo ya kawaida. Ni wangapi walipata wengine A minus, walipata alama ya juu vizuri, lakini walipo join university, hata ukimuuliza anasema alipofika kule haoni kitu. Lakini ukiangalia primary aliona kitu, high school aliona kitu, university imeendaje? Mwingine anakuambia tu alisoma semester moja, alisoma mwaka moja akatoka. Je, swali, nini ilimtoa? Kwa nini hakumaliza? Kwa nini hakuendelea? Kwa nini miaka inaenda mbele na mambo ni mbaya? Kuna wale wanataka kuua nyota yako. Kama Haman alitaka kuua Wayahudi, lakini Malkia Esther alienda kwa mfalme akafunja sheria akiwa na kifungo, akageuza ile amri ya mfalme, watu wako wawa wakaishi katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi nimeomba na ninataka sasa niwaombee ili Mungu aonekane, ili uishi maisha tofauti katika jina la Yesu Kristo, ili mahali unaingia na kutoka, hakika watasema ulipoenda ulipatana na Yesu, ulipoenda mbele mambo yaliendelea mazuri, maana ulimkaribisha Yesu.
Yesu ndio wa kuondoa madeni, ndio wa kuondoa magonjwa. Mlisikia vile alisema wengine anawafanya wanafura miguu, wanaishiwa na nguvu. Si jambo la kawaida. Kuna mahali ungefanya kazi 20 years, lakini kwa sababu hukugundua siri umetolewa mapema, walikuweza. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna ndugu alienda, ndiye alikuwa watchman wa Chief OS. Yeye akaenda akafuta elio. Ambia mwenzako kufuta elio ni kufanyisa akili, yani ubongo ifanya kazi, sio kulala. Alipofika pale akaangalia, akaona kuna mjengo kubwa imeanza hapo kazini. Akaenda akaambia mkubwa, sasa mimi nikiwa hapa soja na wale watu wanachenga pale, mnaweza niruhusu nichenga kipanda pale niandike watu wangu wanapiga chapo, wanapiga pale githeri, wanapiga maharawe na chai, au watu wanakunywa. Mwambia, unajua wao walifikiria hiyo ni kitu kidogo, lakini yeye amefuta elio. Bwana asifiwe. Akajua hii ghorofa inajengwa hapa itachukua muda na nitapata pesa nyingi kushinda hii nimesimama kwa geti. Nitakuwa kwa geti napata, kula kwa biashara napata. Bwana asifiwe. Yeye alipoajiri wale watu walifanya kazi vizuri. Bwana ainuliwe. Akaenda kwao, wakati alipata pesa akajenga nyumba ya kifahari. Sasa akaamusa wale wangwana. Wakaja wakasika, ona, walisika hivi. Kumbe mtu mmoja anaweza kujenga kanisa. Hiyo ni mambo ya wazee. Huko wakaanza sasa maneno. Akasema mchunguzi anafanya kazi gani? Bwana asifiwe. Wakamtumania kutoka huko nyumbani. Wakatuma mtu ajifanye. Nataka uelewe uende nyumbani na jambo hili. Wakatuma mtu akuja ajifanye ameitwa interview. Lakini interview haikuwa mahali. Mpaka amea makaratasi. Nasema nimekuja for interview, naomba ndugu nilale kwa nyumba yako 2 days. Siku moja ni ya interview, siku nyingine nipumzike, na wewe uombe ruhusa unitembeze Nairobi nione KICC iko pande gani. Na yeye akaelewa huyu ni mtu wetu. Wacha alale. Alipomwacha akalala, yeye akaenda kazini. Ule aliroga usiku yote. Kwa nyumba aliroga usiku yote. Yule kurudi kwa nyumba akaacha huyo mtu ameenda. Kifunguo imeacha kwa jirani. Akashindwa ameacha mpaka kifunguo kwa jirani. Saida anatafuta kifunguo, simu kutoka kazini. Anaambiwa rudi haraka, mali ya kampuni iliibwa na wewe ulienda bila taarifa au kuandikisha. Akashindwa kitu gani iliibwa? Nimeenda over kazi vizuri. Kaambiwa sasa kuja ueleze kwa ofisi. Akashindwa kunaenda aje? Hii kazi nimefanya miaka yote vizuri. Na unajua mtu kama amefungwa amefungwa, hawezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kutoka mahali pale hata ajiulizi huyu mwenye amewacha kifunguo pengine ndio shida. Anaona ni vitile imeingia, vile anajua kutengeneza nini? Chapo na maharawe na igeteli. Kufika kule aliambiwa uniform zote, barua ndio hii, enda nyumbani. Rafiki yake akamwambia kuja tuende sasa, kuna nabii hapa chini akuwekea mkono, lakini huyo naye kabla hajakuwekea ujitayarishe, iko maswali pengine kama umeipa useme mape. Bwana asifiwe. So walipokuja, nilipoangalia nikamwambia sasa usilaumu wakubwa wako kazini, laumu yule uliyekaribisha kwako akarara. Naona makaratasi na bahasa kubwa ya interview. Aye. My cousin. My cousin. Hi cousins. My cousin. Bwana asifiwe. Kazi ikaisha, biashara ikaisha, ikaenda na wengine. Kwa sababu ya kujenga nyumba bila maombi na kwa sababu ya ukaribiza mtu bila kuelewa. Huyu mtu kweli ni interview anaenda. Akuvuta eli wa kufika hapo. Kila kitu ilisimama. Pesa yote amejengea nyumba. Pesa ingine amelipia ndugu yake college. Sasa ameisha hivi. Nikamwambia usijali. Ni vile wewe hukujua. Si wote wakukaribishwa. Huruma Yesu alimaliza msalabani. Kuwa na huruma kiasi. Ukitaka kuishi muda mrefu kiasi. Ambia mwenzako mpimie kiasi.
Kuwa na huruma kiasi. Muulize wewe ni Yesu. Usikuwe na huruma kupita hapa, utaenda mapema. Ukitaka kukaa, usikuwe na huruma sana. Bwana asifiwe. Unajua wengine, tajiri mwingine walimumaliza, alikuwa na huruma sana. Walienda wakasetiana watu kama 20. Huyu anasema nisaidie hapa na 100K nitakuona. Anapeana. Mwingine anaenda anasema nimepewa. Na wewe nenda useme uko na mgonjwa. Na anakuja anasema my mother in law ako very sick. Na kumbe mother in law alikufa kita. Anapeana 50. Wakamzunguka hivi, alikuja kukuta hana kitu. Ilikuwa set up. Kumbe ilikuwa nini? Set up. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mnaona mimi ukiniambia kitu siwezi kukimbia. Nataka nijue unasema nini. Nataka nijue vizuri unamaanisha nini. Kama saa hii ninaona wamejipanga, wako 21, wamejipanga sana. 21. Ndaomba watasambaratika, watasanga. Bwana asifiwe. Wamejipanga sana, wanajijua. Watoto wako ndani 6, wamama wako ndani 11. Niendelee. Toto tayari 21. Mimi sikujiweka hapa. Ukipigana na mimi, unapigana na yule aliniweka hapa na utaondoka mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ile mikutano yote imefanywa usiku saa 9. Hiyo masaa nimeomba 2 hours. Niko na full story. Naangalia hivi full story. Kutoka Masako mpaka Nairobi. Roho anafanya kazi. Saa 9 na dakika 16 ndio walimaliza hiyo mkutano kusema hii mtu aondoke mapema. Niende wapi? Bwana asifiwe. Mungu ndiye aliniita nimtumikie. Na maisha yangu na uzima wangu uko mikononi mwake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo waseme wajipange, wafanye nini, mimi ndio nitawapanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Walipopanga wakamaliza, walisema sasa wewe tutakuja kuleta mmoja yule atawahi kuja kanisa, atawahi kuja kwa maombi, afunge kitambaa, tuseme huyo ni nabii, aenda aruka ruka hivi kidogo, aseme yeye ni nabii, atabiri huo na mngojea. Hiyo ripoti niko naye mapema. Hao ni manabii wa bahari, wale Elisa aliomba wakakufa wote. Bwana Yesu asifiwe. Haikuangi rahisi, si mambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Shetani amejua ukiingia utabarikiwa, atakuwekea vikwazo, atakufungia njia, atakukupa mambo ya kukufunja moyo, lakini usifunjike moyo. Mwambie Bwana naendelea mbele katika jina la Yesu. Kama kuna yule alienda kwa mganga akalipa gharama ili upotelee mchini, lazima ufunguliwe. Ili biashara yako ikwame, lazima ufunguliwe. Ili ndoa yako iharibike, lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nitaomba hata huyo mganga ataanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja aliniita kule Karoka kwa boma niende kuomba. Mimi tukiwa na yeye nikamuuliza, are you sure huko kwenu hakuna mganga? Ah, sisi we are Christians. Christians hakuna mganga kwa boma? Mungu akaniambia usiwache kuenda, we uende huko ndio mimi nionekane. Bwana asifiwe. Tulipoenda huko tulisumbuka. Gari hata hapo Keroka hakuna gari. Tulifika usiku kama saa 5 hivi. Kuna gari. Tukahangaika. Nikamwambia sasa wacha kuhangaika. Hebu nipimie kutoka hapa kwenda kwenu ni wapi? Kaniambia huko ni mbali tutachoka mguu. Nikamwambia tuende. Tutembee tutafika. Nilipima hivyo nikajua nimeona gari njiani. Nikamwambia tuende tu. Tulipofika tulikuta pasa no. Nikaambia hata kama mnaenda Keroka sasa geuka. Mchungaji hawezi kutembea hivi amechoka na anaenda kufukuzana na mapepo kwa boma. Akageuza gari. Kaniambia lakini mnaenda wapi? Mnaenda kutibiwa. Nikamuuliza sisi ndio tutaenda kutibu watu huko. Akasema, akaniambia huyu mko na yeye si mama yake ni mganga. Na unaona alikuwa amekataa.
Tulipoenda tukifika kwa boma, anataka kujificha, ananipeleka kwake. Nikamwambia tunaenda kwanza tusalimie maadhe. Bwana asifiwe. Tulipofika kwa hiyo nyumba hivi, aliniangalia hivi akamuuliza, sijawahi kuona mtu wa aina hii, huyu umemtoa wapi? Tunaweza kujuana? Nikajitambulisha haraka. Kamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa hapa niombe. Akaniangalia hivi akaniambia karibu. Mahali ananiambia nikae ni mahali anakalisa wale watu wa anatibu. Hapa kumejaa madawa, madawa, madawa. Nikamuuliza kabla nikae, naona wewe unatibu watu na umefura fura hivi miguu, mwili, unaweza kubali nikuombee uponyaji? Akakubali. Na unaweza kubali uokovu? Akakubali. Unaweza kubali hivi vitu yote tutoe nje? Akasema mimi niko tayari. Bwana apewe sifa. Ile vitu ilitolewa kwa nyumba. Yaani wachawi na waganga, ile uchafu wako nayo huwezi kuamini. Makaratasi ya watoto ya hesabu ikaletwa, imerogotwa kila mahali. Hizi mataa ya magari wakilaani watu wachari yote ililetwa. Kalamu za blue zililetwa. Mnaelewa maana ya blue? Ililetwa mingi. Sasa hata ile maombi nilikuwa naenda kuombea kijana iliishia hapa. Vitu ile ilitolewa nje, nikamwambia sasa tafuta njia tupate mafuta hapa lita 5 ya taa. Nilipomwaga nikasema Yesu utawale umalize miungu. Kijiji yote ile harufu ilikuwa watu hawakulala. Vitu imeoza lakini ilikuwa kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Unaona huyu ni ndugu ananipeleka kule na anajua vizuri. Baba ndiye alikuwa mganga. Alipokufa aliwaachia nani? Mama. Na ananiambia yeye kwa mambo iko mzuri. Mama aliokoka hata hakutaka nitoke, hata asubuhi nikitoka ananiambia na mtumishi unaweza beba kuku. Nimefurahi sana. Nikashindwa sasa nitabeba hapo kuku namna gani? Mwambia mate sasa. Akaniambia sina pesa. Mwambia na vile umetibutibu watu mpaka ile dawa tulijua wewe huna kitu. Akasema siku moja nitatuma pesa kama ubebi nini? Kuku. Bwana apewe sifa. Uliza mwenzako, wewe ukiwa umekaa hapa na umeokoka, umeficha nini? Si tunaulizana vizuri? Muulize, ni usharati umeficha? Ni ulevi? Tunauliza, naendelea kuuliza. Muulize. Si umuulize. Ama ni uchawi? Hapa kwa uchawi nimepiga break. Muulize tena. Ama unaota wewe hiyo ni ndoto uko usago. Hapo niona wale wanaota kama wako usago. Ni ndoto, sijasema nyinyi wachawi. Unaona wainui hata mkono lakini wamechaa. Si ni ndoto? Haya. Pigia huyu makofi. Pigia madam makofi. Wengine walikataa kuinua. Kaeni hivyo tu. Wale wameinua Mungu awasaidie. Hiyo ndoto mbaya ya usiku iende. Mungu awasike mkono. Bwana apewe sifa. Unajua nilihubiri Uyugisi nikauliza mwingine, wewe unataka Mungu akufanyie nini? Wakati wengine walisupaspa. Mtoto mdogo alikuja mbio mbio na kupiga magoti akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nateseka. Nasoma vizuri, wakati wa mtihani kuna setani alinijengea madhabahu. Mnasikia hiyo? Na hii madhabahu ni ya magonjwa. Anagonjeka sana wakati wa exam. Ikiisha anapo kaniambia, mtumishi, ukiniwekea mkono najua mimi mambo yangu itakuwa sawa. Imagine kwa kanisa ilikuwa kubwa, ni huyo mtoto niliombea. Wakati wengine waliona mtoto ameombea wakaanza kuja na kumwambia hiyo neema imeisha. Mlichelewa. Bwana asifiwe. Kwa watu wote ule mtoto alienda na hiyo neema, aligundua siri haraka. Bwana apewe sifa. Tumekuja maisha yetu yabadilike. Tumuone Mungu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale waliomba kwa uchungu sana wakamaanisha. Kama mnajua, nataka mjue ile pepo itokange kwa mtu rahisi. Rahisi sana. Ni usharati, ni ya uchawi, na sana sana ni ya deni. Unaona hizo spirit tatu? Ukizisinda hizo, umesinda dunia. Bwana asifiwe. Ukisinda hizo spirit, umesinda nini? Dunia. Wewe utakaa vizuri. Bwana apewe sifa.
Mimi nataka niombe kwa yule ameamini kwamba Mungu ni mwaminifu, ndiye anasema mniite nami nitaitika. Mordekai, Malkia Esther walimuita na wakamuona. Bwana apewe sifa. Kuna dada alikuja kwa maombi, alitoka South B, nikamuuliza, dada wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi? Akaniambia hapana. Hata ni kama unataka kuniharibia ndoa yangu, msee afikirie naroga yeye. Mwambie ni ukweli unaroga yeye. Akaleta shida hapo. Mwambie tu ukiniletea shida wewe ni mrogi. Roho akanikasirika akaniambia msomee kabisa. Akamwambia hata endeni. Sikuwaombea. Lakini mzee akasema sasa na mimi siko kwa hiyo maneno. Si unisaidie at least leo usiku nione kama nitaona kitu. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliomba maombi, mimi nilimwombea. Nikilala hivi nilisikia usiku simu yangu inapigwa saa 9. Mzee anasema mambo ni mbaya. Iko live sasa, iko live. Bwana asifiwe. Nikamuuliza ni nini iko live? Si alikataa mchana. Nimemsika live live. Bwana asifiwe. Ndio ujue nguvu ya maombi. Na mzee aliamini. Sasa mama akamwambia usipige kelele. Ongea pole pole, majirani wataamka na unaona hapa ni kwa mabati. Wacha tusolve hii kitu sisi na mtumishi. Sasa nilipomuuliza kwa simu, nikamsema mpe simu, ni mpole. Kaniambia ni shetani mchana alikuwa anakataa, lakini nikumbuke. Ni kweli. Maana sasa roho ameingia. Maombi yale tuliomba yamesababisha jambo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yule amejificha kwako kukutesa ajipange. Huyo ajipange katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mnaona hapa kwa chifu juu tuliishi hapa. Tukaletea mfanyikazi wakati Sara alikuwa mdogo. Huyo mfanyikazi hakufanya kazi siku mbili. Hiyo siku moja hakulala. Aliamka akasema amepigwa usiku yote. Ajui nani anapiga yeye. Sasa anasema vile amepigwa hawezi hata kusimama. Nikamwambia mama muulize pole pole aanze kupanga vi. Sababu alipigwa na malaika sio sisi. Sasa wakati aliambia mama, kwani nyinyi mnaenda kanisa gani? Sababu nimeona chesi kubwa usiku inanipiga kabisa, inanikanyaga. Niambia umekuja kuharibu baraka hapa, mwingine ananifinya. Akaeleza kila kitu. Na ile tufitu alikuwa amekatakata ya watoto socks nini nini, akasema ndio hii. Na mnaweza kunipea fare inifikishe nyumbani? Kama kuna mwenye amejificha kwako kukutesa, ajipange. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vizuri, we are the heads not the tail. Bwana asifiwe. Tukae kama kichwa tukienda mbele. Kwa biashara sisi ni kichwa, kule kwa ndoa sisi ni kichwa, kule kwa muhindi sisi ni kichwa, kwa ofisi za serikali sisi ni kichwa, kule wale wanalima. Lakini sasa mnalima na mlete chakula hapa tupelekea hata wale watoto yatima. Hapa siwezi kusema kitu. Niseme. Sababu mmenyamaza aje. Wewe ni mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Mkono mtupu au rambu. Bwana apewe sifa. Hata hawa ndio Malkia Esther aingie kwa mfalme, aliingia kwa gharama. Kwa gharama ya kifungo. Wewe unaonaje? Utafunga siku 3. Biblia imesema hawakunywa maji, hawakula chakula, walifanya kitu tunaita dry fasting. Wakamaanisha mpaka wakashinda hiyo vita. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ile roho inakutesa, tunataka tuombe. Ukae kwa baraka yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Umwambie Mungu, tembea na mimi, na mimi wale wamenizoea wajue ya kwamba Mungu wa mbinguni umenikumbuka katika jina la Yesu. Wale waliyesema huwezi ukafanikiwa, wakikuona watasema ni kweli, neema ya Mungu inakutosa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu inakutosa. Umwambie Bwana kupitia kwa hiyo maombi, na mimi leo unikumbuke. Na mimi leo amsemi hata kwa sauti. Bwana asifiwe.
Siku moja mtu alinikosea, nikaomba mpaka nikasema Mungu unisaidie. Hii naye leo nimejaribu. Niliomba nikaona malaika amesuka hivi amesimama amesema sasa enough is enough. Usiendelee zaidi ya hapa. Bwana asifiwe. Huyo mtu alinikosea sana. Nikasema kwa sababu Mungu umenipa mamlaka, sitampeleka kwa chief, sitampeleka kwa sheria, kwa polisi ama kwa koti, nitamstaki kwako. Na usikubali mtu akwambie amekuachia Mungu. Mumalizanie hapo. Usikubali uende na hilo jambo. Uwezi ukajua akisema nimekuachia Mungu. We. Sasa angaiswa mpaka usangae. Bwana apewe sifa. Ndio tuame hapa kwa kijiji, kuna mtu alileta matarau ndogo ndogo, na ndio sitaki mtarauliwe. Bwana asifiwe. Ni akacha jioni kama nimetoka kasi, akasema mtumishi wa Mungu ni mtoto alitumwa, akaleta shilingi 1000. Ilikuwa miaka ya kitambo sana. Na akasema baba amemtuma ili hapa alete baraka kwa watumishi 1000. Msikie musije mkafanya hivyo mpate laana. Hiyo pesa nikaiweka kwa Biblia hivi. Nikaomba nikaambia Mungu, vile amekumbuka nyumba ya watumishi na wewe umkumbuke. Kukakaa wana hawa, ule mtoto tena akarudi. Akasema sasa unajua Musa amesema ni kama alikosea. Alikuwa anataka kutoa so. Kwa hivyo anasema ulete ile 1000 nitafute change ndio nilete 100. Mimi nikamwangalia nikamwambia kwa sababu nilikuwa nimeipeana kwa Mungu, sasa hata usitafute change. Mimi nimeshukuru kwa sababu alitaka atusaidie. Hiyo wacha aende nayo. Umwambie nimekataa. Biblia inasema usikubali kupokea kitu kilicho na chisi. Kitaleta vikwazo kwa nyumba yako. Kimkuta leo utaamini. Ulete 1000. Uende wale sisi hatujaona 1000. Unajua pesa kama hiyo iliende kafanyiwa mkutano. Iletwe kwanza na ile madhabahu. Ikifika hapa na ile madhabahu ipigane na baraka za nyumba yangu. Ndio sasa tena itolewe, wajifanye tena wanaito. We niliwapima. Bwana asifiwe. Nikamwambia mwende na 1000, mwende mpaka na 100, na nyinyi wenyewe mwende. Na mnaenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko imesema Esther alijikaza na akaamua akasema kama ni kukufa nitakufa kwa ajili ya Wayahudi. Nijikomboe na mimi pia nikomboe nini? Nyumba yangu na Wayahudi wote. Na wewe ukitaka vizuri mwambie Bwana, najua unanijua vyema. Kuna dada niliambia hivi, alilia hapa akasema yeye hana mtoto kijana. Nikamwambia utaenda utaleta dhabihu na usilete dhabihu kwa sababu nimekuambia. Hiyo siku ukuje ukiamini. Na yeye anajua Mungu alitenda nini. Mtoto amekuwa mkubwa na ni kijana. Kwani Mungu anakula sukuma wiki? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Esther alimaanisha akaingia nyumbani. Akaingia wapi? Akaingia wapi? Mambo ikabadilika. Mwambie mwenzako na wewe mahali unaenda, Mungu akukumbuke. Iko hiyo wachawi wanapigana na wewe, waganga wanaopigana na wewe, wale wasisi wanapigana na wewe, ile roho ya madeni inapigana na wewe. Mungu wa mbinguni apigane nayo na iende isirudi tena katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Hizo roho za kina Haman siku hizi zimejaa, asitaki wengine, lazima tusikatae. Hapa iko Haman ako, uliza mwenzako, hapa iko Haman ako. Oh. Ukienda mbele, Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ukitaka kujua unaenda sura ya 7. Uende uisome yote kwa sababu ya time sitaisoma hiyo. Ukienda hiyo Esther, kitabu cha Esther Sura ya 7 mstari wa kwanza kuendelea. Alienda akakufa kwa njia ya kuuawa huyo Haman. Hakuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka tuombe Mungu wa mbinguni ambaye anabadilisha hali ngumu ile kwa macho yako naona umefika mwisho wa mwanadamu, especially yule ameokoka, ni mwanzo wa baraka za Mungu. Ni mwanzo wa baraka za Mungu katika jina la Yesu. Unaona wale wanaota wako class 1. Wanaota na kale ka uniform walikaa nayo zamani bila sweta. Si mnajua zamani tulisoma kwa shida. Bwana asifiwe. Alafu unaona unakimbia kwa nyumba ya soso. Mlikataa, sitaki muinue mkono sasa. Nawaeleza tu. Ndio nikiomba uchue unaombea nini kivyako. Wakati uko si wewe uko pipeline. Unakimbia acha nyumbani. Kwa nyumba ya soso mnasaidiana na yeye maji. Ni maji ama ni maagano? Bwana asifiwe. Sasa hiyo mambo ya kuota uko class 1, uko class 2, umekanyaga chini, uko huko nyumbani, mwambie Mungu uso kwa uso, mwambie Mungu leo nikitoka hapa niondolee hii maneno. Kama ni uchawi nilipewa, mimi leo nimekataa. Kuna yule anaweza omba hivyo pengine. Hebu nione kwa ishara ndio tukubalia. Amen. Nitaomba ile neema isuke juu yenu. Bwana apewe sifa. Ndio hiyo kifungo iondolee katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Nikienda kumalizia, kuna dada alifanya harusi. Yaani anti yake akamwambia, ona, akamgonga tumbo hivi. Akamwambia, mtoto yangu nakubariki. Ona, ati nakubariki. Usikubali mtu akugonge hivyo. Ati amekubariki. Alienda akakosa watoto miaka 7. Sasa akitafuta tafuta maombi ndio tulikutana, nikamwambia, ni wewe walikumaliza siku ya harusi. Naona ulifanya harusi. Akasema, harusi ilikuwa mzuri lakini sasa baraka hakuna. Mwambie hiyo anti si alimaliza. Ni anti. Uliza mwenzako uko na anti? Na anko ako poa? Na cousin? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tulipoomba hivi, ile roho ya anti ilienda. Na nikamwambia ununue mafuta nibariki, uende utumie ujipaka ufunguliwe. Ako na watoto mpaka anashindwa. Kumbe unaweza fikiria ndoa imeanza kwa utakatifu, imemaliza kwa ubaya. Usifikirie watoto wako wakiolewa kila mtu atakupigia makofi. Usifikirie wakipita mtihani kila mtu atapiga makofi. Usifikirie ukinona kila mtu atapiga makofi. Na usifikirie ukivaa miwani sio wote watakuita doctor. Wengine wanasema hii mtu analinga siku hizi tutamuonyesha. Mbia mwenzako ukitaka kuvaa miwani hata wewe vaa. Ona, ukifika mahali unaona hata ukisoma kama wewe ni doctor na faida kakoti ya white ya madaktari, wekelea miwani, ukiongea na mgonjwa unagusa hapa kidogo. Ndiye amini umefika hapo. Hata yeye kujiangusa. Kuna ndugu alitoa kangwara ati ako na viatu mzee. Ananiambia niombee sasa naenda nyumbani. Nikamuuliza urudi kwa nyumba. Unaenda hivi? Ni kubaya. Sasa ujue mchawi ni mwerevu. Akiona uso umenona uko vizuri lakini mavazi ni mzee, atajua mtu ni mjanja. Bwana asifiwe. Nikamwambia hata unaharibu wakati, enda uvae vizuri, wanajua unaenda. Enda uvae vizuri maana nimekuombea na usinde hiyo vita katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia hiyo kibarua unafanya, Roho anasema atakuinua. Wacha uoga uoga hii. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako ukibarikiwa, nenda paka town kwa ile duka ya kioo, chagua nguo mzuri. Tena enda kwa saluni kama wewe ni dada, tengenezwa vizuri. Tafuta gari, enda usago, usalimie wazazi. Amen. Na siku hizi gari siku zimejaa kila mahali. Ukifika kama huko ni Western, enda hapa town. Bwana asifiwe. Unasikia mzee? Unaenda hapa town.
Alafu unasema ni drop home na shopping. Sasa wanaulizana, na usichukue ile imeandikwa China tax. Itakuanguza hiyo. Enda na ile iko plain hawaelewi ni ya nani. Ukifika pale wewe sema toa vitu kwa buti, na ukifaa hivyo usikuwe na maneno mengi. Hata kama unafanya mchango hapa town hiyo siku nunua kasuti mzuri. Unaenda pole pole unawaambia how are you in the village? Bwana si ndio ulienda majuu lini? Kumbe uko hapa pipeline tu unafanya mchango, ni vile hutaki kuwekelea Yesu chini. Bwana asifiwe. Alafu akuletea CV na kuuliza huko tao kuna job? Nawaambia hakuna shida. Mnione saa 8 hivi mlete CV zenu na msisahau kuandika namba ya simu. Usiongee kama zamani wewe. Bwana asifiwe. Ukitoka huko wachai wote wataita emergency meeting. Ni kubaya nani aliambiwa mfunge akafeli, alilala kazini. Bwana asifiwe. Ukirudi hapa Mungu anasema huyu kweli anafaa kuinuliwa. Lakini sasa niwaulize, wewe uko na 200,000 500,000 kwa account. Lakini hata huwezi kula chakula hata njiani ukienda nyumbani. Unaona hii ni kujikausa vibaya. Wewe sasa utanyang'anywa hiyo. Saa ingine kaa kama mdosi. Kwa hiyo kidogo uko naye. Bwana asifiwe. Karanga hata mayai weka, usiweke ile kitunguu ya round, weka hii ya hiyo ndio hii ya matawi. Inatoa harufu ploti yote. Alafu anauliza leo umekula nyama, anambia mambo ni poa. Mungu anaona kuna kitu umemiss. Kwa hivyo akikuinua utakaa vizuri. Yes. Lakini sasa wewe unatesa watoto na sukuma na uko kazini. Hiyo sukuma si ukarange hiyo mayai vile nimekuambia. Na uache kitunguu iungue kidogo. Ndio waseme wamebarikiwa. Ni maandiko inasema sisi ni wabarikiwa katika jina la Yesu. Wacha kujiangusha ati usiku nikihubiri hivi ukienda kulala tena ulali. Enda ulale, kula hiyo kidogo lala. Mwambie Mungu ile mahubiri ni yangu leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Na wale mnataka ndoa, wacha kuweka watu kama saba ndio naanza kupima. Huyu ni wewe. Enda mwambie Mungu wewe ndio unapeana mke mwema na mwanaume. Naomba unipea. Alafu laleni. Acha kusindu unaweka namba 1 namba 2. Ulize mwenzako simu yako iko poa? Ama iko na hizo picha mingi? Oh, haya sawa. Sasa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe kubadilika kule kijijini. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Siku ile utaenda huko, enda na style. Bwana apewe sifa. Enda na style. Bwana ainuliwe. Si umefanya saving kidogo kidogo. Enda na style kidogo. Hiyo style si expensive. Bwana apewe sifa. Sikutoka hapa wewe lipa gari kawaida. Kikalipia huko karibu. Chukua kagari hapa ya town tena, uache kuchukua hii mzee sana. Yenye naenda vizuri na kupea promotion. Ukifika huko hata watu wataanza kusalimia mama yako, ona. Wanamsalimia hivi na mikono mbili. Nasema msichana yake alikuja, kijana yake alikuja. Siku hizi walibarikiwa. Na kumbe unaosa nguo pipeline. Ni vile ulipoosa nguo ulijipanga. Mumepata? Tusimame tuipise Shetani katika jina la Yesu. Tunataka maisha mapya ndani ya Kristo kama vile Esther alifanya akaibisa adui aliyeitwa Haman. Na sisi Haman wote wale wanaoleta vikwazo katika jina la Yesu washindwe, na Yesu atawale kwa hali zote kwa sababu anaweza. Haleluya. Bori tarabosika Yesu ribagantarabosaya. Utukuzwe Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, Simba wa Yuda, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Vile ulibadilisha uangamizi na kifo ya Wayahudi kwa sababu waliamini, walifunga na wakaomba. Baba, nataka niombe na yule ameamini, yule ameteseka na magonjwa na vita mikononi mwa Shetani, kwa sababu yeye ni Mungu unabadilisha Maovu yote ya Setani na midomo yote ya Setani, na waliosema hawezi fanikiwa na waliosema atakufa mapema, nataka niombe Mungu ugeuze hiyo kifo kama vile uligeuza ya Wayahudi. Yule Hamani alikufa mwenyewe, aliuawa katika sura ya 7. Naomba Mungu kwa sababu unaweza uwatakasa hao wapendwa. Wengine wamepitia hali ngumu, wengine waliitwa majina naye watesa, wengine ni wagonjwa Jehova, wengine wametafuta kazi hawajaipata, wengine walikaribisha watu wabaya wakakanyaga nyota yao. Naomba Mungu, naomba Jehova, naomba Mungu mwenye mamlaka, kwa sababu unastahili. Wale waliosukumiwa roho ya huzuni, roho ya kulialia Baba, uwaondolee hiyo roho, uwape roho ya ushujaa na ujasiri wa roho. Wengine wako na mambo mazito, wengine wako na kesi, na wewe ndio unaondoa, wewe ndio unaondoa kesi. Wengine wameonewa, wengine wamedharauliwa. Daudi alidharauliwa, lakini ulitumana, ulitumana akatolewa msituni. Naomba utumana katika nabii, naomba utumane katika nabii, naomba utumane katika roho, naomba utumane Jehova Elishadai, naomba utumane Jehova vile ulitumana Baba, vile ulitumana Baba kwa nyumba ya Yese, ulitumana Baba katika roho, ulitumana. Naomba utumane Baba. Wengine wanaona mwisho, wengine wanaona kilio, wanaona mateso Baba, kwa sababu yeye ni Mungu umejaa uwezo. Wengine wamefungwa Baba, naomba utume moto mtakatifu uchoma chome hiyo wachawi, uchoma chome hiyo waganga, uchoma chome hao maadui katika jina la Yesu. Naomba utume moto wa roho waliosukumiwa mateso, waliosukumiwa magonjwa, waliosukumiwa laana, ni wakati wao wafunguliwe Baba, wafunguliwe Jehova. Mateso iwaondokee, laana iwaondokee, umasikini uwaondokee, wasiwe vile wako Baba. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Maandiko yanasema Baba, Isaya 1 kuendelea, tutakula mema ya nchi kama tutakubali kukaa ndani yako Baba. Naomba Mungu mwenye rehema aliyetumwa akufiwe mbali mahali ambao wewe hukumtuma. Tunaona wewe ndio ulituma Abraham na ulimbariki Baba. Yule aliyesukuma na wachawi ili akufie mbali Baba, nimegeuza hiyo kifo katika jina la Yesu. Nimegeuza magonjwa, nimegeuza umasikini, nimegeuza hiyo laana, nimegeuza hiyo giza. Geuza Baba, geuza Rabi, geuza mateso, geuza kifo sasa, geuza magonjwa, geuza umasikini, geuza madharau katika jina la Yesu. Geuza mabaya shetani, geuza mipango ya ibilisi, geuza Baba, geuza Baba, geuza Rabi mipango ya shetani, geuza Baba. Kupitia kwa maombi haya tunageuza Baba mipango ya wachawi, mipango ya waganga, tunageuza. Geuza katika jina la Yesu. Geuza ndoto mbaya, geuza Baba, geuza usherati, geuza uchawi, geuza laana Baba, geuza, geuza Baba. Esther alipoomba uligeuza kifo, uligeuza kifo ikawa uzima. Geuza magonjwa, geuza operation, geuza mateso. Mwambie Bwana ageuze. Bori tarabosaya, geuza mateso Baba, geuza kudharauliwa, geuza kukataliwa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana umekataa, umekataa mateso. Mwambie umekataa, mwambie Bwana Yesu, mwambie umekataa katika jina la Yesu. Umekataa. Haleluya. Mwambie umekataa, mwambie umekataa kila vita ya shetani kwa maisha yako umekataa. Mwambie Bwana Yesu, wewe umekataa. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Esther alikataa akashinda. Mordekai alikataa, walishinda vita. Horibai. Mwambie Bwana Yesu, umekataa ndoto mbaya. Mwambie umekataa usherati. Mwambie umekataa uchawi. Mwambie umekataa uongo wa shetani. Umekataa vita ya shetani katika jina la Yesu. Vita ya wachawi, vita ya wachawi. Mwambie Bwana Yesu, umekataa, umekataa, umekataa. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa magonjwa. Mwambie umekataa kuonewa. Mwambie umekataa. Haleluya, haleluya. Mwambie umekataa. Horibai. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa.
Umekataa kukosa kazi. Umekataa loloi lagai pabaribai. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa kudharauliwa. Mwambie Bwana Yesu umekataa kufa. Mwambie umekataa kifo. Umekataa madeni. Umekataa kuwa chini. Mwambie umekataa kuamkia. Unataka kuwa kichwa. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Mungu mwenye rehema, geuza hiyo mipango ya Satani katika jina la Yesu. Geuza Baba, geuza Rabii, geuza Baba. Wale wote waliong'ang'ana kuzima nyota yako, geuza mipango yao, geuza katika jina la Yesu. Baba geuza. Mungu wa Yakobo, ni wakati wa geuza. Geuza. Uligeuza Esta alipofunga na kuomba, uligeuza Baba. Tumekuja kugeuza kila mipango ya Shetani, umasikini wote, uchawi wote, madharau yote ya Shetani. Tunageuza umasikini, tunageuza madeni, hiyo madharau uliyedharauliwa, geuza, mwambie Bwana Yesu umekataa hiyo madharau katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliyekudharau watakuheshimu, asema Bwana. Mwambie Bwana umekataa kuwa chini. Mwambie Bwana umekataa. Umekataa magonjwa, umekataa operation, umekataa asma, umekataa pressure, umekataa magonjwa. Mwambie Bwana umekataa hiyo pepo iliyokufunga. Oh ribai, oh ratin. Mwambie Bwana Yesu hiyo pepo iliyofunga laini ya ndoa, iliyopinga laini ya masomo, mwambie Bwana umekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa, mwambie umekataa. Unataka kuwa huru, unataka kuwa huru katika jina la Yesu. Umekataa mateso, kila pepo iliyojificha, kila pepo iliyojificha kukutesa, mwambie Bwana Yesu umekataa. Kila pepo iliyojificha kwa maisha yako, mwambie Bwana Yesu umekataa. Naita Mikaeli sasa, malaika mwenye nguvu, apigane na hiyo roho ambayo imejificha kwako kuleta mateso. Ndio, ndio Baba, pigana na hiyo roho. Kila roho imejificha kwa hao wapendwa kuwapiga vita. Naomba malaika mwenye vita, malaika mwenye nguvu, pigana na hiyo roho. Ndio sasa, ndio Rabii, pigana, pigana sasa, pigana, ondoa hiyo roho imejificha kwao, kuonyesha wataweza kuleta mateso. Pigana na hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigana na hiyo roho kwa Wilikista, pigana kwa Tomwe Gadwa, pigana, pigana Baba, kwa Alice Jehova, pigana Mikaeli, pigana sasa. Ndio, ndio, pigana, pigana Mikaeli, pigana malaika mkuu, pigana sasa. Ondoa hiyo roho, ndoto mbaya, ondoa zote. Kwa Rebeka ondoa, kwa Kerubo ondoa. Pigana, pigana Baba, wapigania wawezi peke yao. Pigana, pigana Jehova, pigana Yesu, pigana, pigana Jehova, Mungu mwenye nguvu, malaika mkuu Mikaeli, pigana, pigana sasa, pigana katika jina la Yesu. Pigana haribu ufalme wa Shetani, pigana, pigana Baba, halayate, pigana Yesu, pigana sasa, pigana mwana wa Mungu, pigana na hiyo roho. Wale watu wamejificha kupigana na wewe, wewe uoni, Mungu anawaona, anawaondoa sasa. Total deliverance, total deliverance. I say total deliverance. Ndio, total deliverance. Ndio hiyo moto wa kipingu sasa. Total deliverance. Kila kona sasa. Pigana Yesu, pigana, pigana Yesu. Kila roho zote mbaya ondoa, ondoa katika jina la Yesu. Kila roho zote mbaya zimejificha kwako, wale wachawi waliojificha kwako, wale waganga waliojificha kwako, wale wanaopigana na baraka zako, sasa wanaondolewa, wapende wasipende. Mahali wamejificha, mahali wamejificha, nimeita Roho wa Bwana, nimeita Mungu mwenye nguvu awakanyage katika jina la Yesu, mpaka wakuajirie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigana malaika mkuu, pigana Yesu Kristo. Vita ni vyako, vita ni vyako, vita ni vyako. Pigana Baba, komboa kanisa, komboa kanisa, komboa watu wako, komboa Baba. Ni wakati wa ukombozi, wakombolewe, wakombolewe Baba, wakombolewe. Mwambie Bwana nikomboe, wakombolewe sasa.
Pigana vita vitakatifu, uwakomboe Baba kutokana na utumwa, kutokana na mateso. Roho iliyowatesa uiondoe Baba, uiondoe, uiondoe, uiondoe. Ile roho iliyowatesa kupigana na baraka zao uimalize kabisa katika jina la Yesu. Uimalize hiyo roho, isiwe na nguvu, isiwe na nguvu katika jina la Yesu, isiwe na nguvu tena. Kila roho imejificha kupinga neema na baraka, ndogo ribai, roho ya amani iondolewe katika jina la Yesu. Kila roho imejificha iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Sema iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe. Kila roho imejificha kwa maisha yako kukutesa katika jina la Yesu, iondolewe, iondolewe. Kila roho iliyofunga baraka yako ya ndoa iondolewe, iondolewe. Kila roho iliyofunga baraka yako ya ndoa iondolewe, iondolewe. Pepo mchafu iondolewe na iamulishi katika jina la Yesu. Iondolewe, iondolewe. Yesu tawala, ondoa hiyo roho. Kila roho imezuia neema na baraka imejificha kwako, iondolewe, iondolewe. Baba pigana. Yesu Kristo mwana wa Mungu, pigana na hizo roho, pigana sasa, pigana, pigana. Uchawi uondolewe, uchawi uondolewe. Hiyo mikutano ya giza iliyofanywa usiku kupigana na mimi Baba, sipigani mwenyewe, sipigani mwenyewe, sipigani mwenyewe. Pigana na hizo roho, pigana na hizo roho. Sinayepigana na watumishi, sinayepigana na kanisa. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Ribai, Baba ribai, Baba ribai. Pigana sasa, pigana na hizo roho. Kila roho za kupigana na kanisa siondolewe katika jina la Yesu. Siondolewe, siondolewe, siondolewe. Kila roho zinapigana na baraka ya kanisa siondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho inayozuia neema na baraka mbele yako iondolewe katika jina la Yesu. Hakuna kukaa, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usikubali roho isimame hapa isiyotokana na wewe. Usikubali, usikubali hiyo roho inapigana na mepo, uiondoe, uiondoe katika jina la Yesu, uiondoe. Kila roho inapigana na mepo uiondoe katika jina la Yesu. Kila roho inapigana na nyumba yake uiondoe, uiondoe hiyo roho, uiondoe hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vifungo ya Shetani iondolewe, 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 iondolewe. Hiyo chini, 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 ribai, iondolewe hiyo chini, iondolewe. Sema hiyo roho ya chini iondolewe, iondolewe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, iondolewe, iondolewe kwa maisha yako. Inakunyonya damu, inaleta magonjwa, iondolewe. Hiyo inaleta magonjwa kwa nyumba ya Wirita, inaleta kisirani, inazuia baraka. Hiyo pepo ile ya jini ndio hiyo, iondolewe. Pepo mchafu iondolewe, iondolewe, iondolewe. Ndio hiyo. Kuzimu, sema kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu katika jina la Yesu, iende kuzimu. Pori tasai darekai paratarabogora nangai nenge Yesu rebai. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, komboa kanisa lako, tamaraki na utawale waliofungiwa neema na baraka zao, naomba uonekane kwao, kwa sababu ni Mungu. Baba unastahili. Kumbuka watu wako, wachalie neema, wachalie baraka, wafunike Baba na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Waonekanie Baba. Fungua nyota ya biashara, fungua nyota ya roho, fungua nyota ya ndoa mbele yao, fungua nyota ya kazi. Baratarabosaya, wale wanaishi kwa baraka isiyo yao Baba, yao ni ya juu, wanaishi ya chini. Ya chini iondolewe, wape ya juu, wape ya juu, wainue, Wainue Baba, wainue Kristo. Sukiza neema ya kuwainua sasa. Baratarabogora nangai. Wainuliwe Jehova, wainuliwe Rabi, wainuliwe Baba, wainuliwe Jehova, wainuliwe kwa biashara, wainuliwe kazini, wainuliwe kwa ndoa, wainuliwe kimasomo wanafunzi, wainuliwe wazazi, wapate pesa Baba ya kulipia watoto wao. Shukuru visi Baba, kila neema yao iliyokuwa imefungwa wasukizie neema, wasukizie neema, double, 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 wasukizie neema, wasukizie neema Baba, wasukizie neema, sukisa neema sasa, sukisa neema Baba, sukisa neema Jehova, sukisa neema ya kuinua. Bori tarabosaya, ori baganta saida. Yakobo akasema, iko wapi neema yako? Iko wapi neema? Wainue Baba, watakase Baba, kila wanapokwenda wauone mkono wako. Wewe ni Mungu mwenye rehema, mwenye mamlaka. Unastahili, unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili, unastahili Baba, unastahili Kristo, unastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa maagano, wewe ni Mungu mwenye rehema. Umejaa neema Baba, umejaa huruma Baba, unasamea dhambi na makosa kwa sababu wewe ni Mungu. Uwatakase Baba, uwatakase Baba, uwahurumie Baba waliye naswa Baba, wanaishi mjini, wengine ng'ambo, wengine mbali, lakini kila wakati wanaona wako nyumbani, wanaona wako nyumbani. Mungu anaitana awatenganishe na hiyo roho. Kama unaishi lakini unaona kila wakati uko nyumbani, Roho anasema upige magoti kwa madhabahu, uombewe utenganisho na hiyo roho. Baba Mungu wa Yakobo akuinue, akuinue Jehova. Mungu mwenye rehema anahitaji moyo wako ukombolewe na hiyo ndoto mbaya katika jina la Yesu. Bori tarabosaya. Baba, kwa sababu yeye ni mwema, watakasa na uwasamehe dhambi na makosa, na hiyo ndoto ya kuwaonyesha Baba wakiwa nyumbani na wanaishi mjini, hiyo sio mapenzi yako. Ni roho ya kuwasusa, ni roho ya kuwarudisha nyuma. Wengine wamemaliza shule mpaka university, lakini wanaonyesha wako nasari Baba, wanaonyesha wako kule nyumbani. Mungu, naomba hiyo roho iliye nasa mafanikio yao, hiyo roho inawaandama, uiondoe leo na iende na isirudi, kwa sababu yeye ni Mungu. Unastahili, unastahili, unastahili Mungu mwenye rehema, unastahili na unaweza. Uwatakase na uwatendee mema. Hiyo roho iende na isirudi. Hiyo roho ya kuwatesa, Mungu anasema leo iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Bwana amesema iondoe. Roho anasema inaondolewa. Hiyo roho iondolewe, ikuache huru, ikuache huru, kuache huru. Hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Hiyo Bwana amesema iondolewe. Hiyo roho iende katika jina la Yesu. Hiyo roho iende katika jina la Yesu. Hiyo roho iende, hiyo roho iende. Bwana ameitana, iende hiyo roho, hiyo roho iende, akurudi. Hiyo roho iende, hiyo roho iende, hiyo roho iende. Uone mema ya mbinguni. Hiyo roho ikuachilie, uone mema, uone mema ya mbinguni. Hiyo roho Bwana amesema iende, iende, iende. Hiyo roho iende katika jina la Yesu. Hiyo roho iende, hiyo roho iende, hiyo roho iende, hiyo roho iende, iende, iende hiyo roho. Mtanisaidia mafuta. Hiyo roho iende, hiyo roho iende. Mafuta yangu ni kidogo leo. Hiyo roho iende, hiyo roho iende katika jina la Yesu. Mmoja alinunulia mafuta tafadhali. Mbili, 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 mbili. Hiyo roho iende katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho Bwana ndiye alisema iende.
Iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Pepo mchafu. Pepo mchafu. Hiyo roho iende. Nimeita iende. Iende hiyo roho. Pepo mchafu. Iende. Katika jina la Yesu. Iende hiyo roho. Iende. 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 Ataenda. Iende. Katika jina la Yesu. Hiyo roho iende. Sema iende. Sema iende. Pepo mchafu. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Bwana amesema iende. Iende. Itaenda. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende katika jina la Yesu. Hiyo roho iende. Iende katika jina la Yesu. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Iende hiyo roho. Hiyo roho iende. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Pepo mchafu. Na kuamuru katika jina la Yesu. Pepo mchafu. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimekuja kuharibu ufalme wa giza katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Mwache abarikiwe. Nimemfungua katika jina la Yesu. Zile siku umekaa kwake sasa, Bwana amesema afunguliwe. Yesu ndiye amesema, ameitana afunguliwe, afunguliwe. Hiyo ndoto mbaya hakuna. Taja jina na umwache. Pepo mchafu, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Mwache abarikiwe. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache katika jina la Yesu. Pepo mchafu, hauna mamlaka. Na kuamuru katika jina la Yesu. Mwache. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Hakuna makao. Hakuna. Bwana amesema siende sote. Neema ya Bwana inatosha katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ina chochote setani alikatalia. Mwache katika jina la Yesu. Songa, songa, songa hapo, ule uko na mtoto. Abarikiwe. Sina abarikiwe. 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 Vifungo yote iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hamuna mamlaka. Ufalme wa giza umebomolewa. Umebomolewa. Vita ndio hiyo. Vita ndio hiyo. Roga hapa, roga hapa nione. Roga hapa nione. Roga hapa nione. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Ufalme wa giza umebomolewa. Ufalme wa giza umebomolewa. Ufalme wa giza umebomolewa. Umebomolewa leo. Ufalme wote wa giza umebomolewa. Umebomolewa. Ufalme wa giza umebomolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufalme wote wa giza umebomolewa. Umebomolewa. Sema umebomolewa. Ufalme wa giza umebomolewa. Ufalme wa giza. Atawauma, atawauma. Ai ai, hii pepo ni hatari. Inauma watu hii. Oh. You must surrender. You must surrender. No way out. You must surrender. Lazima uende. Lazima uende. Ufalme umebomolewa katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani unasumbua? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umefunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini? Itana wote haraka. Nimekuja kuharibu ufalme wenu. Hakuna huruma leo. Leo hakuna huruma. Leo hakuna huruma hapa. Hakuna huruma. Which queen? You must surrender. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Hapa lazima utatii katika jina la Yesu. Fire! Fire! Ita hivyo fire! Fire! Ita hivyo fire! Fire! Endelea hivyo fire. Unasema queen ya wapi? Yesu ndio the queen. You are not the queen. Na hapa huwezi kushinda. Hapa sasa ni moto. Lazima shetani akubali. Kuna Mungu anadumu na anafungua watu wake. Kuna Mungu anaweza na anafungua neema. Neema ya kazi, neema ya ndoa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee katika jina la Yesu. Nimesema mwache. Nimesema mwache katika jina la Yesu. Nimesema mwache apokee. Pepo mchafu. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee katika jina la Yesu. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee katika jina la Yesu. Apokee. Apokee. Pepo mchafu. Nakuja kuharibu falme wa giza katika jina la Yesu. Falme wa giza.
Iondolewe. Baba mchafu, hauna mamlaka. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Waliofungwa imesemekana na Roho wa Mungu wafunguliwe, wapokee neema, wapokee neema katika jina la Yesu. Wapokee neema katika jina la Yesu. Mifungo ya shetani iondolewe, iondolewe, iondolewe. Kila kifungo, ndoto mbaya, roho zote za uchawi na uganga, kazi yao iishe katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zote ziondolewe katika jina la Yesu. Kila aina ya mateso, kila aina ya vifungo Bwana akaondoe katika jina la Yesu. Vifungo yote iondolewe. Kila aina ya vifungo iondolewe katika jina la Yesu. Kila aina ya mateso iondolewe yote katika jina la Yesu. Kila vifungo yote iondolewe. Mateso na majini iondolewe, iondolewe, iondolewe. Vifungo ya setani, ndoto za kusimuni siondolewe zote. Wewe unasema ni queen wa wapi? Hapa sitaki kusikia mtu anasema ati yeye ni queen. Yesu ndio the queen. You are powerless. Katika jina la Yesu. Queen ni Yesu, nakomboa walioonewa na kuteswa na setani. Wanafunguliwa, wanapata neema, neema mpya katika jina la Yesu. Wanapokea new grace in the name of Jesus. Wanapokea neema in the name of Jesus. Wanapokea neema katika jina la Yesu. Leta kitu mfunge mkono. Anawalemea. Chunga watoto, chunga watoto. Pama mchafu. Katika jina la Yesu. Roga hapa nione. Roga hapa nione. Waache huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kazi ya giza yote inabomolewa. Haina mamlaka. Bwana alisema waliofungwa wafunguliwe, waone neema na baraka, waone maisha mapya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ile mikutano yote ilifanywa na isambaratisha. Hiyo mikutano yote nimeisambaratisha. Nimesambaratisha katika jina la Yesu. Hiyo mikutano yote nimesambaratisha, hiyo mikutano ya giza katika jina la Yesu. Waliofungwa wakombolewe, wapate neema mpya, maisha yao yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Uonekane kwao ukiwa Mungu, kwa sababu uliahidi kwamba wenye kuteseka wewe ndio umejaa neema na huruma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mikutano ilifanywa ya giza nimesema ibomolewe. Kila mikutano yote ya giza ibomolewe, ibomolewe, ibomolewe yote. Kama mchafu, kama mchafu, hiyo mikutano ya giza na ibomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nabomoa hiyo mikutano yote katika jina la Yesu. Hakuna ufalme mwingine utasimama, ni wa Yesu peke yake ndio utasimama. Wa Yesu pekee ndio utasimama, ufalme wa Yesu. Wa Yesu pekee ndio utasimama. Ndio utasimama ufalme wa Yesu peke yake. Kazi yenu imeisha. Yesu Kristo. Nimetuma kuharibu giza. Mikutano yote mlioifanya nimeiharibu. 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 Ndio hiyo. Ndio hiyo. Mikutano ya giza. Iisha yote. Iisha yote. Katika jina la Yesu. Sante Baba. Wewe ni mwenye rehema. Wewe ni mwenye mamlaka. Umejaa neema na umejaa rehema. Utukuzwe milele. Utukufu kurudie kwa sababu yeye ni Mungu. Umeharibu kazi ya giza. Ni maandiko inasema wakiamini utabadilisha maisha yao. Hali ya zamani waliyepitia mateso na mapepo na majini, na iamuru kuzimu na kuifunga milele. Wafanikiwe na wabarikiwe katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi.
Tusangilie mbele za Bwana Yesu. Yes. Yes. Amen. Simama nyote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Msimame juu. Sayoni control. Kiria Laison. Tupige Yesu makofi. Tena. Inua hii mkono hivi. Sema Bwana Yesu, chochote nitakutolea leo, unibariki, ufungue njia zangu na unikumbuke, unilinde na watu wabaya, uniondolee kifo ya mapema, uniondolee kifo ya mapema. Wale wanatafuta roho yangu kama vile yule Hamani alitafuta Wayahudi, wakufe mbele yangu, wakufe mbele yangu, wakufe mbele yangu, wakufe mbele yangu. Mungu wa mbinguni, ufungue njia zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unipe baraka double, double, unipe double, unipe double, unipe double, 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 double. Ita hivyo double, double, double blessings. Yes, double blessings, double blessings, double blessings, double, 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 double blessings. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu. Amen. Haya, huyu ndiye alikuwa na uniform na Mungu amemsaidia. Tupige makofi ya kilo. Mungu amfungue na asikuwe na hiyo sita tena. Ongea kwa sauti useme ni kitu gani Mungu ametenda kwa maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naomba msamaha juu nimekosea watu wa Mungu sana. Hasa katika masomo, nafunga wanafunzi wasielewe. Katika ndoa wenye wameoa.
Mimi ningetaka tuelewane vizuri. Hii karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba msamaha, Bwana Mungu anisamee. Bwana Mungu anisamee juu nimetesa watu wake sana. Nimetesa watoto katika masomo na hasa katika ndoa, wenye wameoa wanaacha mabibi zao wananikujia. Na mwenye kama ni kijana, kama tungekuwa na uhusiano na yeye anakufa. Nimesema kama tuko na kijana na tuende na yeye atakufa. Nilikuwa nimeongea tukiwa na uhusiano na kijana na tuende na yeye kukufa atakufa. Na uniform nilikuwa nazo zenye wananitafuta nayo kama sijafika kwa hiyo kikundi. Na nimetesa watu kupitia magonjwa kama sukari, pressure, asthma na miguu na mgongo kuumwa. Naomba Mungu anisaidie. Katika masomo Somo nimetesa wanafunzi na nilikuwa na kitabu. Hiyo kitabu hata nikipea mtu so long as ameshika hawezi elewa. Na hata nikikuangalia hata tu hivi kwa macho kama ulikuwa unasoma unachoka tu. Na katika ndoa wanaume wenye wameoa wanaacha mabibi zao wananikujia. Alafu na kama ni kijana tukienda na yeye lazima akufe. Nataka Mungu anisaidie. Nataka Mungu anisaidie, anibadilishie maisha yangu. Wale wenye nimetesa wote, Mungu awafungulie njia.
Amen. Yeye amelipa gharama na ametoka mba. Ati mtu akichuana na yeye anaku na misoni yake ndio hiyo alipewa ya kuharibu masomo ya watu. Mimi kwa mambo yote ameongea, nena amemalizia, la muhimu ni kwamba anasema ametesa watu wa Mungu na ameomba Mungu amsamehe. Utakapotoka hapa usimwangalie yeye, yeye amemaliza yake. Wewe mwenyewe uchipi mwenyewe, maana yeye amemaliza pande ya. Nataka kumwombea kwa sababu katika ule ufalme ni kama wataki mwingine akito. Sasa vile ametoka huko, nimemwombea usiku, ako na vita sana, kwa sababu yeye aliamua kumtumikia Mungu, amekataa kazi ya Ibilisi. Kwa hivyo ile chesi ya giza ichakubaliana na yeye. Jana nilimuuliza hii vitu umebeba, walikubali? Walikubali?
Hapana.
Walikuwa wanampiga vita, lakini nilikuwa nimemwombea. Ulisema mnakula watu? Hebu tueleze kidogo hapo, najua wengine hawaelewi. Nani anakula mgongo?
Mwenye anasimamia hiyo kundi ni anakula mgongo.
Mwenye anasimamia kikundi ni anakula mgongo. Ni nini maana ya kukula mgongo?
Ndiye hata atuongoze vizuri.
Mnasikia? Ndiye apate nguvu ya kuongoza vizuri, anakula mgongo. Sasa nani anakula mkono? Ni nyinyi wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Sema, nyosa mkono mseme Mungu amsaidie. Wale wanampiga vita wasimufikie, kwa sababu yeye ameamua kuokoka. Amen. Sasa una neno la mwisho?
Naomba Mungu akubariki. Juu hapa penye umenitoa ni mbali. Na nitamtumikia Mungu siku zangu zote.
Amen. Na pengine kukiwa kuna wengine wa hiyo kazi, utawaacha na ujumbe gani? Kuna faida gani kwa giza? Iko faida?
Hakuna faida. Ni kutesa watu, alafu wakikufa sasa damu ni wewe italilia.
Sasa wewe tangu ingie kwa huyu uchawi, kuna yoyote umeua?
Nimeua mamangu.
Umesikia mama ameenda tayari. Uliitisha watu wangapi kwa familia?
4.
Eh?
4.
Uliitwa watu wangapi? Wanne. Sasa wakufe kifo gani? Magonjwa, ajali, ama uliambiwa watakufa kwa kifo gani?
Magonjwa.
Ugonjwa gani?
Mama mwenye amekufa ni miguu.
Mguu?
Miguu.
Miguu ndiyo iliua mama? Wana wengine?
Hata si miguu peke yake. Kuna pressure na hiyo diabetes.
Kwa hivyo hiyo diabetes umesema sio ile kawaida. Hiyo sukari haikuwa ya kawaida. Ni wewe ulikuwa umemsukumia. Unaweza tueleza kidogo unafanya aje ukisukumia mtu sukari ndio isike ugonjwa hiyo?
Tunatumia maji alafu tunamuita jina yake.
Tukimuita tunamwambia ugonjwa hii ikufuate.
Mnamuita usiku ama mchana?
Ni usiku.
Ni sana sana mnaroga saa ngapi? Muko na specific time?
Saa 8. Saa 8.
Saa 8. Mnaroga kama masaa mangapi?
Masaa ni nyingi.
Masaa ni nyingi. Wewe ni mwanafunzi ama umemaliza shule?
Mimi ni mwanafunzi.
University, college ama high school?
College.
Mnaona kuna hatari? Ye ni mwanafunzi wa college. Ndio mnaona wengine wakiroga huko anaachia college njia. Lakini kwa sababu yeye ameamua, Mungu amsamehe na ampe neema na maisha mapya katika Kristo. Amen. Sasa kwa kumuua mama, vile tunatamani kukaa na wazazi, unaweza sema nini?
Juu ni makosa yangu, naomba Mungu anisamee. Nisijikute hata kwa hiyo kikundi tena.
Pigia Yesu makofi. Amesema Mungu amsamehe na asijikute kwa hiyo kikundi tena. Neno la mwisho iko.
Niombee safari njema.
Anasema ombewe safari njema, maana anaenda mbali. Ubarikiwe na Mungu akukumbuke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa sababu yeye ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Huyu dada ametoka mbali kutafuta uso wako. Na penye hii madhabahu namwombea utakaso, namwombea msamaha. Naomba umtenganishe na roho ya uchawi ambaye amekuwa akiitumikia. Amesema ameua hata mama yake. Umsamehe Baba. Ametesa na wanafunzi. Umsamehe Baba. Amepigana na watumishi. Umsamehe Baba. Amepigana na kanisa. Umsamehe Baba. Amepigana na baraka za watu wako. Umsamehe Baba. Wale wote alikuwa amefunga, na waombea wafunguliwe. Wanafunzi wafunguliwe, wa familia wafunguliwe, watu wote wafunguliwe. Mungu msamehe dhambi na makosa, ili na yeye afunguliwe na abarikiwe, auone wema na mkono wako wastahili Baba. Bori tarabosaya. Nakemea hiyo vikundi ya wachawi isije kamufikia tena. Nimemuwekea mkono huu ili Mungu uliyeziumba mbingu na nchi umufunike na damu ya Yesu, umufunike na damu ya Yesu, umufunike na damu ya Yesu. Usikubali arudi kwa giza tena. Umutakase, umuondolee roho ya kuua, umuondolee roho ya kupinga baraka, umuondolee roho ya kupinga masomo, na ubadilishe maisha yake. Nimemwagia mafuta ya upako kwa ishara kwamba maisha yake aanze mwanzo mpya ndani ya Kristo Yesu. Ile laana na alama zote za kisetani walioweka kwa maisha yake usimalize sasa na milele yote. Utukuzwe Mungu Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Tupige Yesu makofi. Baba, katika jina la Yesu, naomba Mungu wa uzima na mwenye rehema ukatakase hii matoleo tumetoa mbele zako. Tumetoa matoleo ya hatia kwa ajili ya dhambi, utusamehe Baba. Tumetoa matoleo ya shukurani, utuinue Mungu wa rehema. Tumetoa matoleo la fungu la 10, ubariki kazi zetu katika jina la Yesu, na upigane na wale wanaopigana nasi, kwa sababu yeye ni Mungu. Tumetoa dhabihu Baba, bariki dhabihu Baba, ili ufungue njia zetu. Matoleo yote Jehova mikononi mwako, na ya sadaka Baba mikononi mwako. Tubariki mjini, tubariki mashambani, na kila biashara ilikuwa imefungwa, naomba utume roho, naomba utume malaika mwenye kusimamia baraka ya biashara, afungue hiyo biashara, afungue ya duka, afungue ya duka, afungue ya mboga, afungue ya nguo, Ya makaa wale wanauza, biashara yote ifunguliwe katika jina la Yesu. Baraka ya kazi uibariki na wafungue, waone mkono wako. Wale waliosaulika kazini na wamefanya miaka mingi wapate nyongeza ya mshahara katika jina la Yesu. Na wale hawakuweza kuingia leo, uwabariki na uwalinde kwa sababu yeye ni Mungu. Na wale wote Baba uliyebariki kutoka kanisa hili wakaenda mataifa mbalimbali na wengine kaunti mbalimbali, na wafunika Baba na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Waliyesafiri nchi za mbali usiwache wateseka kule, na waombea baraka. Nora Atieno akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Jeremia Nyamusi akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Brian akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Edith akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Wycliffe akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Linda Akinyi akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Lecho Mogire akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Feni Kimora Muturi akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Sara Mukere Muturi akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Josephine akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Wafunike wote na damu ya Yesu. Mwalimu Sofia Baba kiwa kule Wajir, namwombea baraka, namwombea baraka. Vita ya shetani muondolee. Mwalimu Florence akiwa Kisii, namwombea baraka. Masi Kibwe akiwa Bungoma, namwombea baraka. Freno Michi akiwa ng'ambo, namwombea baraka. Mandela namwombea baraka. Wafunike wote Baba. Na Mafelini akiwa ng'ambo, mfunike na damu ya Yesu. Wycliffe Baba, mfunike na damu ya Yesu. Roho ya kumtatanisha muondolee, mfungue Baba, usiwache apotee. Wafunike wote na damu ya Yesu. Tuseme wote damu ya Yesu. Hata wale wako kazini leo, damu ya Yesu. Wabariki kwa utukufu wako. Bori tarabosi karadhoradhai. Tenda mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, huinuliwe na kupewa sifa kwa kila jambo umetenda Baba. Sante kwa ajili ya kuinua na kulinda na kutakasa na kuponya Baba. Hakuna Mungu mwingine ametenda mema ili wewe. Sifa na shukrani zikurudie Baba. Naomba ukashuka kwa hiyo dada kabla hajatoka katika imara yako. Umkumbuke mahali anaenda Baba, akutanuse na uso wako. Kila mahali anaenda na itisa malaika 12 wakashuke, wakamzingire na malaika mkubwa atangulie mbele yake. Kila roho inaweza kumrudisha nyuma na ikataa. Kila nguvu za giza na utatanishi na magonjwa inaweza kusukumiwa na ikataa. Katika jina la Yesu, shetani ashindwe. Namfunika na damu yako Baba. Mahali ataenda upiri neno lako, umuinue katika njia zake zote na katika ile sura aliyoko Baba, ile college ukaitakase Baba, ukafungue wazazi Baba, ukafungue walimu wa hiyo shule, ukafungue wanafunzi wenzako Baba. Namwombea rehema, namwombea msamaha na toba, mtangulie kabla hajatoka Baba. Tazama wapendwa wakiamini wapate kuokoa, badilishe njia zao, na hata wale wako katika nchi ya nje, kumbuka na vita wapiganie, walio na magonjwa waondolee Baba. Kumbuka wapendwa wale wako mahali hapo watakase, walio wagonjwa hospitalini na nyumba. Kumbuka taifa hili la Kenya Baba, kumbuka vijana wanachenzi Baba, watangulie watokapo waingiapo. Na roho inayoandamana kinyume ipate kushindwa, wafungulie njia na wainue na wabariki. Sante kwa kila jambo umetenda Baba. Hakuna Mungu wa kuokoa ili wewe. Sifa na shukrani zikurudie Baba. Sante kwa kila jambo umetenda. Sante kwa ajili unaweza na wasio.
Tuombe the grace of the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tupie Yesu makofi.